Mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga Issa Bigrimana ameahidi makubwa kuweza kuifanyia klabu ya soka ya Yanga baada ya yeye kuweza kutia saini, na amesema kwamba ataanza na timu zote ambazo zitaanza kukutana na Yanga kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu anaonekana kabisa kwamba atakuwa kwenye kiwango ambacho ni bora zaidi kumshuhudia kiungo huyu mshambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga. Nina exclusive ya Issa Bigrimana na nitakupa hapa kupitia Voice Kitaa TV. Sasa wacha nikwambie, jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo utaweza kufahamu exclusive na vitu vingine vyote vingi ambavyo vitakuwa vikiendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mambo yako yanaendaje? Weekend ikoje? Uko pande zipi? Tunaweza tukakaribishana pia tukaweza kupata 1 2 3, alafu pia maisha mengine yaweze kuendelea. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko hapa kwa ajili ya kupa ripoti na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na upande wa michezo ama kwenye sports kwa ujumla. Wacha niende kwenye pointi moja kwa moja. Kiungo mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Mnyarwanda Issa Bigrimana ama maarufu kwa AKA yake ambayo amejipa, anajiita Walcott, amesema kuwa katika kuthibitisha ubora wake wa ufungaji ataanza kuipa dozi As Vita ambao wataifuata Yanga. Naizungumzia kwenye siku ya wananchi ama siku ya kilele cha wananchi ambao As Vita walionekana kuwasumbua Simba kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita. Sasa star huyo ama mchezaji huyo ameahidi makubwa sana kwa ajili ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ametoa kauli hiyo akiwa kambini mkoani Morogoro ambako wameingia tangu wiki iliyopita na wanajiandaa na msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia pamoja na michezo mbalimbali ambayo timu hiyo itakuwa ikishiriki pamoja na tamasha lao la wiki ya wananchi ambayo itafanyika tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2019. Lakini pia kumbuka kwenye tamasha hilo Yanga wanatarajia pia kuweza kucheza mchezo mmoja wa kirafiki ambao ni wa kimataifa kati ya As Vita na klabu ya soka ya Yanga utakaopigwa kwenye dimba la taifa pale jijini Dar es Salaam. Ameahidi kwamba ataifunga Vita ama ataanza kutoa dozi kwa As Vita na anafahamu uwezo wake, anasema hivyo kwamba wanafahamu uwezo wake, hivyo kwa kwanza atawaonyesha kwenye mchezo huo wa kirafiki dhidi ya As Vita. Bigrimana amesema kwamba anafahamu As Vita, wapo baadhi ya wachezaji ambao wanamfahamu, lakini hilo halimpi shida na badala yake atahakikisha anaonyesha makali yake baada ya kutoka kambini huko mkoani Morogoro. Wacha ni mnukuu Issa Bigrimana, anasema hivi: ninafahamu mashabiki wa Yanga wana imani na mimi, na kikubwa anasema kwamba ninataka kuwathibitishia ubora wangu kwa kuanzia mchezo huu wa kirafiki dhidi ya As Vita. Baada ya mchezo huo watafuata wapinzani wetu Simba, mchezo ninaousubiria kwa hamu kubwa mara tutakapokutana nao. Mimi hizo dabi ndio ninazipenda. Kikubwa ninataka kuwaonyesha uwezo wangu katika kila mchezo. Ninataka kufunga bao ili nitengeneze historia kubwa ndani ya Yanga, amezungumza Issa Bigrimana, kiungo mshambuliaji ambaye Yanga imeweza kufanikiwa kuweza kumnasa. Kwa hiyo amepania kuweza kufanya makubwa na amesema kwamba ataanza na mechi ya ufunguzi ambayo Yanga itacheza dhidi ya As Vita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na hii itakuwa ni baada ya shughuli zote ambazo zitakuwa zimeshakamilika. Nazungumzia kwenye utambulisho kwenye kilele cha siku ya wananchi ambayo itawakutanisha mashabiki pamoja na wapenzi wa Yanga. Ndio siku ambayo watafahamu vitu vingi sana pamoja na mikakati ya klabu kwa msimu wa 2019 2020. Kwa hiyo tusubirie kumwona Issa Bigrimana kwenye ahadi ambayo ameitoa ama kwenye hiki ambacho amekiongea kwamba atahakikisha kwamba anafanya vitu vikubwa zaidi. Una wasiwasi na uwezo wa Issa Bigrimana? Basi kama una wasiwasi nao ama kama unamwaminia, basi hivi vyote tutavishuhudia uwanjani wakati akivifanyia kazi na si kuzungumza. Ndivyo ambavyo tunaamini ama ndivyo ambavyo naamini kwamba uwezo tutauona uwanjani baada ya michezo ambayo atakuwa akicheza.
Icheza. Wakati ukiendelea kuenjoy na weekend huku unafuatilia Voice Kitaa TV, basi usubscribe na umkaribishe na mwingine pia aweze kusubscribe, alafu pia utaruhusiwa kuweza kuacha maoni yako kupitia hapo Voice Kitaa TV, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante na heshima kwako wewe ambaye unazidi kunifuatilia kila siku na kila wakati, na kutakia weekend njema.